Si mumesikia bibi ya hii kitendawili amesema ati bwana yake akiwa rais atafunga makanisa? Hii mzee nimeuliza na hamjanijibu, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ama zote mbili? Yote mbili. Mimi ningetaka bwana Kitendawili na Kanini nimwambie nikiwa hapa Kieni, hakuna makanisa mtafunga, hakuna mtumba mtafunga, kwa sababu hutakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya milele milele, haiwezekani. Hii mzee ya kuzimia ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Eh? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Mimi sina ubaya na mtu yeyote. Hata huyu Kanini Kega ni ndugu yangu. Lakini nimwambie Kanini, umepotea. Wewe unaweza kuja hapa kutuambia ati tuchague mzee ya kuzimia ya miaka 80. Si hiyo ni madharau? Wewe wacha kufuata hii mzee ya kuzimia, mtazimia pamoja. Si watazimia pamoja? Na kama huna haja kukaa hapa Kieni, ufuata hiyo mzee ya kuzimia, tuweke wewe na yeye kwa wheelbarrow, tusukume nyinyi mpaka Bondo. Kwa sababu niulize, na hatuna ubaya, sisi ni Wakristo. Hata tukimsamehea hii mzee ya kuzimia kwa ile maneno ametufanyia, alipindua serikali ya Moi 1982, akasumbua Mwai Kibaki, akang'oa reli, akakataa matokeo ya uchaguzi, akapigana na sadaka kanisani, amekuja amekoroga serikali ya Uhuru Kenyatta, amekuja ameongeza bei ya gas, amekoroga uchumi ya Kenya, kila kitu imepanda. Hata kama tungemsamehea, nyinyi mkiona hii mzee iko na miaka 80, kazi ya Kenya, tuko na deni ya Wachina ya 11 trillion, tuko na vijana milioni 6 hawana kazi. Hiyo kazi hii mzee ya kuzimia anawezana naye? Anawezana naye? Sasa unaona anaenda mkutano moja anapumzika siku 3. William Ruto anachapa mkutano 10, mimi nachapa 15. Umeona nimekuwa Nakuru? Nimefanya mkutano 50. Leo niko na mkutano 8. Sasa hii mzee ya kuzimia akishaamuka na amuka saa 4, si Kenya imeisha? Si imeisha?